Pesa kwenye banki kisha nacheka.
Mamia ya Wakenya walijitokeza katika bustani ya Uhuru Jumatano hii kuhudhuria mkutano wa hadhara uliokuwa umeandaliwa na muungano wa CORD kuonyesha kwamba wamesimama kidete na masaibu ya walimu.
Usiwache.
CORD wanataka suluhisho la haraka lipatikane ili kuhakikisha walimu na wanafunzi wamerejea madarasani.
Naambia Uhuru, negotiate with the teachers. Don't say can't pay, won't pay.
Kwa wiki ya nne sasa, walimu hawajafika madarasani wakishiriki mgomo na kusababisha kufungwa kwa shule na serikali. Rais Uhuru Kenyatta akisisitiza kuwa serikali yake haina fedha za kuwalipa walimu licha ya agizo la mahakama la kutaka waongezwe mishahara.
If you can't pay and you want to pay, go home.
Kutolipa walimu is a symptom of a failed state.
Katika hotuba ya kinara wa muungano wa CORD Raila Odinga, aliikosoa hotuba ya Rais Kenyatta kuhusu matumizi ya fedha serikalini.
Our public wage bill is only 32% of the revenue. And that's why we are saying that the government can pay what the teachers are demanding. That Uhuru Kenyatta is lying to the Kenyan people.
Hii pesa ambayo wanaharibu kupitia corruption, walete watoto wetu wasome. Hiyo pesa ya NYS ikatwe, watoto wetu warudi shule.
We shall occupy Harambee Avenue every Tuesday. Every Tuesday that goes by without paying the teachers. Wananchi tunaenda kuoccupy Harambee Avenue. Wangapi wako tayari?
Tunafungua account.
Wakati huo huo, muungano wa CORD umezindua akaunti ijulikanayo kama Solidarity Account unayotazamia Wakenya kuchanga pesa za kuwalipa walimu.
Pay bill account number 672 672. Sawa sawa.
Kennedy Mureithi, QTV.
Sawa sawa. Mimi Raila Amolo Odinga